Karibu tena mtazamaji, kipindi ni Afrika Mashariki, na iwapo unajiunga nasi, tupo katika sehemu ya pili. Karibu muandamane nasi hadi tamati. Mtazamaji, tuanze na Maisha Afrika, ambapo wikendi hii tunakupeleka hadi maeneo ya Watamu, ambapo mwanahabari Nicholas Wambua anatujuza mengi kuhusiana na biashara ya ufugaji vipepeo. Je, ina manufaa yapi? Taarifa kamili.
Malindi, kaunti ya Kilifi, haswa katika msitu wa Arabuko Sokoke, ni zaidi ya kilomita 420. Katika juhudi za kulinda msitu huu, wenyeji wamekita katika kilimo cha vipepeo. Alfajiri na mapema namtembelea Msanzo Karisa ambaye kwa miaka mingi tu amekuwa akiishi na ulemavu baada ya kupata ajali iliyosababisha mguu wake wa kulia kukatwa. Licha ya ulemavu wake, alijitosa katika biashara ya kufuga vipepeo mwaka 2006.
Kwa mara moja naweza nipeleke kama 300, na kwa hizo 300 kwa mfano zikienda kama 250 naweza upate kama 10,000, 15,000 hapo.
Karisa ni miongoni mwa wakulima wapatao 872 wa vipepeo katika eneo la pwani ya Kenya. Aidha, anaweka bayana kuwa sio kila kipepeo anayefugwa na wakulima hawa.
Tunafuga wale wako na pesa na wako na market.
Hussein Aden ni meneja wa mradi wa kipepeo katika eneo hili la Gede, mradi ulioasisiwa mwaka 1993. La kushangaza ni kuwa kila kipepeo ana mti wake ambao ni makao yake, na kila mara anapotaka kutaga ni sharti atage kwa mti huo.
Ilikuwa ni mambo geni sana, lakini baada ya kuona manufaa na matokeo, wengi wakaanza kujiandikisha.
Kila siku ya Jumatatu na Ijumaa wakulima wanaleta jana hapa. Ukipenda, hawa ni watoto wa vipepeo tayari kwa usafirishaji kwa mataifa ya kigeni. Tunaarifiwa kuwa mara nyingi wanatumika kwa utafiti.
Ya juu inategemea shilingi 100, halafu ya chini shilingi 20. Sasa wengi ni katikati hapa 70, 20, 70, 50 na 60.
Wanapoingia katika eneo la kukusanyia vipepeo, wakulima ni sharti kila mmoja aoshe mkono wake.
Ama ni bacterial infection ama ni fungal infection ama viral imeingia hapa. Sasa mtu ameweka bidhaa zake 1000 zote zinaweza kufa siku moja.
Kila mwezi mkulima anaweza akatia mfukoni zaidi ya shilingi 40,000. Vipepeo wanatambulika kama wadudu wa kichakani, lakini katika eneo hili la pwani ya Kenya, na hasa kwa wengi ambao ni wakulima, wanatambua vipepeo kama biashara, kwani kutokana na ufugaji wake wanapata riziki ya kila siku. Nicholas Wambua, KTN News, kutoka Gede, eneo la Malindi.
Na bila shaka mtazamaji, umeweza kufahamu mengi kuhusiana na biashara ya vipepeo, na unaweza kujipatia mtaji tu ambao unaweza kusukuma gurudumu la maisha katika shughuli zako za kila siku. Mtazamaji, tuweze kupata mahojiano yetu ya weekend ya leo. Aliyetuandalia mahojiano ni Cecily Wakesho.
Naam, shukran sana mwenzangu kutoka upande huu mwingine. Na hapa kwenye mdahalo huu wa Afrika Mashariki tuko na mgeni wetu ange kabisa ambaye ni Edwin Mkabana. Yeye ni mwenyekiti wa mabasi nchini, kutueleza swala hili la sheria za Michuki limerejea tena moja kwa moja. Hujambo Bwana Edwin?
Sijambo.
Ningependa tuanze na swali la kwanza ambapo tumeona wiki jana nyinyi kama wanaosimamia mabasi mlikuwa mmetangaza kwamba mtasusia kazi, hamtaingia kazini, Wakenya hata wakatembea Jumatatu, lakini baadaye hiyo hiyo siku Jumatatu mkageuza nia. Sijui ni nini kilichochea msimamo huo wenu?
Kilichofanya tukasusia ama tukatoa magari yetu kwa barabara ni katika ile kuogopa kujua kwamba ni serikali ilikuwa inataka tufanye nini. Sasa tukawa tunasema kwamba unaweza fanya hiki, wakasema hujafanya hiki, hujafanya hiki, wakasema hujafanya hiki. Kwa hivyo tukataka kwamba tunataka tushauriane na serikali. Manake mara nyingi magari huwa inashikwa kiholela. Na ukiwa mwanabiashara na usikie kwamba kwa mfano wanafunzi watagoma ama kutakuwa na ghasia, unaogopa kufungua lile duka kwa sababu unaona kwamba ukifungua duka labda huenda ukapata hasara. Manake mwanabiashara unasema nikipeleka gari langu barabarani inahitajika nipate biashara, sio nipoteze. Kwa mfano upeleke katika gari katika barabara na lishikwe na ulipe faini ya shilingi 90,000.
Sasa 90,000 ni kusema kwamba kwa siku gari labda linaleta shilingi 5,000. Hizo zitakuwa siku ngapi ndio uweze kupata hizo pesa? Kwa hivyo hiyo ndio ilifanya kwamba tukae na watu wa serikali tuweze kuelewana kwamba itakuwaje. Lakini tulipouliza hawakuweza kutusikiza. Kwa hivyo tukasema kwamba hebu tungoje kidogo tuelewane, alafu tuweke magari. Basi tukaitwa na serikali, tukakaa tukaelewana, wakaeleza ile kile walikuwa wanataka, na sisi tukawaambia matarajio yetu na hofu yetu. Na hiyo hofu imekuja kuonekana kama ni kweli, manake sisi tulikuwa tunasema mbona tunasema matatu peke yake. Michuki rules haikukuwa ya matatu peke yake, ilikuwa kwa mwenye gari ndogo. Ukiwa hujafunga mshipi utashikwa. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unafanya ujenzi na umebeba watu katika lori utashikwa. Ikiwa wewe ni mtu wa magari ya kuegeza mizigo na huna speed governor utashikwa. Mbona ikawa mkazo imewekwa katika magari ya kubeba abiria? Sasa tukaona kama kidogo ni kama ku criminalize, kuona kama watu wa matatu wote ni kama wahalifu, na tukasema kwamba hapana, tunataka serikali ianze kuona kwamba hii ni biashara. Yes, tuna watu ambao sio wazuri kati yetu, lakini sio wote. Kuna wale ambao wako wanafanya vizuri. Tukasikizana, tukarudisha magari katika barabara, tukasema wale ambao wame comply waende barabarani.
Lakini ni wiki moja sasa, na tayari saizi ukitembelea vituo kadhaa vya polisi utapata magari yamejaa. Sijui kama gharama ni ipi, kwani inamgharimu kwa mfano mwenye basi ama mmiliki wa basi inamgharimu pesa ngapi kuweka ile mikanda, vidhibiti mwendo, kuhakikisha kwamba anayo leseni na bima? Kwa kifupi inagharimu pesa ngapi?
Katika basi la tuseme kama la 51 sita itakugharimu kama shilingi 550,000, 520. Katika gari kama 33 sita itakuwa kama ni shilingi 440,000, na katika gari kama lile la 14 sita itakuwa ni karibu shilingi 250,000. Manake uweke insurance, uweke advance tax, uweke mishipi, uweke driver awe na leseni zile zinatakikana, PSV zote, uje ulipie NCC stika ile ya kanjo lazima ulipe. Kwa hivyo ukiweka zile gharama zote kwa mwaka utaona kwamba itakuhitaji uwe na pesa kadhaa taslimu. Ili gari liweze kwenda police inspection, itabidi utengeneze hilo gari, uweke rangi mpya, uweke steering, uangalie, uweke magurudumu mapya kama yalikuwa yameisha, uweze kuangalia tie rod ends zote, ili gari likipelekwa police inspection liweze kupita. Shock absorbers uweke mpya. Kwa hivyo sio rahisi kuweka gari liwe compliant kabisa. Kwa hivyo sisi tukataka kujua kwamba kuna watu wengine ambao labda wanaweza kuwa nguvu, unajua wakati wa school fees na nini, na unajua vile mambo, pesa imekauka Kenya kwa sasa. Kwa hivyo tukasema kwamba ni nini tunaweza kufanya kwanza ambacho kinahusu accident. Lakini wakati sasa tumetoa magari kwa barabara, vile vitu ambavyo vinaangaziwa sio vile tulikuwa tunatarajia. Wamekuja graffiti, wanasema mara umeweka sun visor, mara wamesema gari yako iko na tint, mara wanasema. Sasa katika zile vitu ambazo sisi tunaona wanaangazia, vichache sana vinahusika na ajali. Kwa hivyo tulikuwa tunataka kujua objective ni nini. Objective ni kupunguza ajali ama objective ni kufanya magari yafanane yote? Kwa hivyo
Na basi mmeongea na wao, manake ni wiki moja sasa.
ni wiki moja tumeshaongea na hawa, lakini kile tumeona ni kwamba ukienda barabarani hakuna magari bado. Manake vile vitu tulikuwa tunatarajia ambavyo vinahusu ajali vimewachwa sasa. Vile vitu ambavyo vinaangaziwa ni vitu tofauti. Kwa mfano, ni kweli unahitaji katika sheria inasema kwamba unahitaji uwe na picha kama dereva Lakini ukiangalia hiyo picha na teknoloji yenye yuko tu hang picha pale juu, naona kama hizi sheria zile ziliwekwa 15 years ago. Sasa tunajaribu kuzitumia sasa. Tuseme sheria inasema kwamba unatakiwa conductor awe na uniform ya maroon. Na sisi tunajua kwamba kuna kampuni zingine ambazo zilikuwa tayari zimeshaji brand ziko na uniform zake. Sasa inasemekana uende ununue uniform ama uonyeshe barua kwamba ulipewa exemption. Sasa swala likawa ni uniform ama ni uniform ya maroon. Kuna vitu vingine ambavyo viliwekwa ambavyo tunaona kama kidogo tungekazua kidogo. Nitakupa jambo lingine. Hapa mjini zamani kulikuwa na shirika la Kenya Bus. Na hili shirika la Kenya Bus lilikuwa linabeba watu ambao wanasimama. Na sisi wote ambao tumetembea katika nchi nyingi tunajua kwamba mabasi ya town huwa inasimamisha watu. Huku wewe unasema kwamba unataka watu wajifunge mkanda kutoka Kencom mpaka GPO. Vitu zingine ukiangalia ni ajabu. Kuna vitu zingine kama standard, wanasema uweke speed governor. Speed governor hii ni chombo cha elektroniki, kinaweza kufaili wakati wowote. Sasa wanasema ile chombo ama mtu akikosa kuvaa uniform, lazima wanataka washike mwenye gari, washike dereva na washike sako ama kampuni. Tuseme mtu amechukua gari, dereva alikuwa na uniform, anafika pale anaogopa kushikwa kwa sababu ya touting. Maanake nakwambia ukweli, ukiwa tu na uniform ukanyage chini hivi utachukuliwa na watu wa Kanjo ama uchukuliwe na watu wa Kwekwe. Kuna vitu zingine zinaitwa namna hiyo. Utalipa, lazima utoe shilingi 500 ndio uachiliwe. Lakini kama sheria zimeundwa na zimekupa hiyo uwezo, inakuwa ni rahisi wewe kulazimisha huyo mtu afuate sheria. Kwa hivyo kidogo ni vitu ambavyo hatujaridhika.
Hamjaridhika. Sheria hizi zitadumu? Manake hapo awali sheria zinatungwa ndio zinaanza kutekelezwa, alafu inafika mahali ghafla binvu tunarudi katika yale yale matatizo.
Katika maoni yangu ni sisi wote tumekosea. Katika maoni yangu ni sisi wote tumekosea. Katika wale wahudumu katika uchukuzi na wale wenye kusisitiza kwamba kushikilia kwamba lazima sheria zifuatwe, upande wa polisi na upande wa sisi kama operators. Lakini sana sana mimi nikiangalia shida iko upande wa polisi. Maanake hakuna wakati wowote walioambiwa wasi enforce hizo sheria. Sasa inakuwaje wanakuja na mshtuko? Inakuwa tulikuwa tumejificha, si tulikuwa barabarani kila siku. Sasa kuonekana kwamba sasa lawama zote zinawekewa sisi na hawakuna hata lawama tena, wale wale wenye waliwachilia makosa kuenea, hao hao ndio wanaandama upande moja. Ni makosa kidogo. Sisi tunaangalia kwamba ni kama tuseme watu walikuwa wakulima walikuwa walime lakini hawakulima. Maanake this private business. Alafu serikali inaanza siku moja inataka kwenda kushika kila mkulima ambaye hakupanda ngano. Ndio tunatakiwa tulime, lakini this is private business. Maanake serikali haijaegeza kitu chochote katika kampuni zetu. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tufuate sheria, na kama tufuate sheria, tuna lile shirika la kulazimisha watu wafanye. For example, tuko na communication kama nyinyi hapa katika communication mnahudumiwa na Communication Authority ambayo ndio regulator, si ndio? Kuna siku mnakuja kushikwa na mapolisi kila siku. Communication Authority inatakiwa iweke mikakati ya kuweza kuona kwamba nyinyi mnafuata sheria na mnafuata vile inatakikana, sio lazima. Na wakati wowote unaweka kwamba polisi ndio watafanya idara yako ifanye kazi, nakwambia sheria hazitadumu, na nakupa miezi 6 tuone kama zitakuwa ziko sawa sawa. Na kama zitakuwa sawa sawa, tutashukuru, tutasema kwamba labda tumebadilika.
Maanake juzi nilisikia tulikuwa tunafuata ile, unajua hii inaitwa crackdown. Unajua mtu akishasema crackdown amesha kuona kama yeye ni criminal. Ni kama ile police swap wakati tulikuwa tunaenda kufuata wale watengenezaji wa pombe haramu. Inaendelea.
Tuangalie pengine tukilinganisha Kenya na Rwanda. Kuna wakati juzi juzi tu serikali ikajitokeza ikasema kwamba inapania kuleta mabasi almaarufu kama BRT ambazo zitapunguza msongamano, hata wakatengeneza njia maalum haswa kwenye barabara kuu ya Thika. Sijui wewe unaona kwamba hili linaweza fanyika? Tumeona nchini Rwanda wanajaribu kufagia magari yote ya abiria 14, sasa wanaleta yale magari ya abiria kutoka 32 hadi 60. Kwa mtazamo wako, Kenya tunaweza fikia mahali ambapo tunaleta hayo mabasi?
Yes, tunaweza fikia na tumechelewa sana. Nakumbuka siku moja nikiwa na consultants wengine tukijaribu kuandika maneno ambayo imetengenezwa kule Rwanda. Nimekuwa nikikaa katika mikutano ingine ambayo inazungumzia utengenezaji wa bus rapid transit Kampala, Dar es Salaam na Nairobi na pamoja na Addis Ababa. Addis Ababa imefanya, Tanzania wametengeneza DART. Juzi Uganda tumesikia wamenunua mabasi 980. Kenya kidogo bado serikali inaogopa kuweka pesa katika public transport. Tangu miaka ya 60 serikali haijaweka pesa katika transport, na ile transport waliweka peke yake Nyayo bus kidogo iliwalemea, lakini ikija kwetu wanaona kama sisi hatufanyi vizuri, lakini tunajua kwamba walipojaribu yao iliwalemea sana, tena ikawalemea sana mpaka ikabwagwa na ile Kenya bus ambayo ilikuwa ni private sector completely. Sasa kile tunatakiwa tufanye ni tujaribu kuiga zile nchi nyingine zinafanya. Huko Rwanda wanajaribu sana, wamehamanisha vitu, wameleta standards. Hapa kidogo tunaweka standards na zinakufa. Ukienda Dar es Salaam sasa, ile BRT ama vile wanaita wa Tanzania mwendo kasi, kuna mikakati imepangwa vile magari yataenda mwendo kasi na vile magari ndogo ambayo ni kama hizi zetu zitajazia ili wa passenger waingie katika mkondo mmoja. Hapa Nairobi tumechelewa sana, na ajabu ni kwamba tunachelewa sisi kama wanabiashara wa kibinafsi. Tumekuwa tukisaidia jiji hili kubeba passenger. Kila siku tunaamuka mapema, tunapeleka watu kazini, hakuna subsidy yoyote, hakuna chochote serikali inaweka, hata kuelimisha watu peke yake, kupeleka hapa. Nyinyi mko na Kenya School of Mass Communication for example, ambayo ni ya serikali. Sisi hatuna pahali popote unaweza kutrain ndio uwe professional. Serikali unless waweke pesa katika transport, ati wanaweka pesa katika infrastructure peke yake, lazima waweke pesa kando ya kuensure kwamba uchukuzi wa passenger unaendelezwa vizuri. Mbona wanaweka katika SGR na hawawezi kuweka hapa? Labda watakuja waseme wanataka kuweka katika shirika la reli la kubeba watu hapa town, lakini sisi ni wawekezaji pia. Tunatakiwa tuwe na mgao katika kufanya hiyo kazi.
Muda unatupa kisogo kwa sekunde 30. Nyinyi mna wanachama wangapi? Tunaposema kwamba wewe ni mwenyekiti wa mabasi nchini ama shirika la mabasi.
Na mimi ni mwenyekiti wa muungano wa mashirika ya mabasi ya kubeba abiria, mashirika ya magari yenye inahusu na ubebaji wa abiria. Kwa hivyo Matatu Welfare Association iko na sisi, Matatu Owners Association ya Kimtai iko na sisi, tuko na ingine ambayo inaitwa Association of Matatu Operators. Tuna ingine ambayo mimi pia ni mwenyekiti, Association of Bus Operators in Kenya. Alafu tuna ingine ambayo inaitwa Matatu Transport Vehicles Association. Hizi ni mashirika sita ambayo imeunganisha Kenya mzima ili tuweze kutengeneza, tunataka tutengeneze secretariat yetu, na Kwanza kabisa tunataka kufanya negotiations na serikali juu ya BRT, kujua tutabebaje watu hapa Kenya. Hicho ndio tulikuwa tunataka serikali tuhusishe, maanake hata constitution yetu inasema tuhusishwe. Kama tuhusishwe, tutapiga kelele na tutapiga kelele.
Hapo swala hilo. Shukran sana. Huyo amekuwa ni mwenyekiti wa muungano wa mashirika ya mabasi hapa hapa nchini Kenya, Bwana Edwin Mkabana, akilidadisi swala hili nzima la sheria za Michuki. Mimi ni Cecilia Wakesho, kwako.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kunufaika na mahojiano hayo kuhusiana na kile ambacho tumeweza kukuandalia katika kitengo cha mahojiano katika meza ya Afrika Mashariki pamoja na Maisha Afrika. Hapo ndipo tunakamilisha sehemu ya pili. Nachukua mapumziko mafupi, lakini kirudi mtazamaji, ni taarifa zaidi ambazo zinagonga vichwa vya habari nje ya ukanda wa Afrika Mashariki.